Tunamsaidia ndugu yetu au vipi? Mambo gani ya dude ukikaa kidogo limeanguka.
Dudeli. Hivi vidude tunakusaidia tu maisha, sio vikali wala nini. Hivi vidude tunakusaidia tu wewe maisha, sio kwamba labda tunanunua tunapenda. Ni kukuungisha tu, tunakusaidia maisha.
Mimi hiyo vita siingilii bwana.
Jayrutty akimkabidhi gari aina ya Crown kiungo mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ino Loemba amefika hapa kwenye ofisi za Jayrutty na Jayrutty huyo hapo akimkabidhi gari Innocent Loemba. Tunasubiri baada ya makabidhiano tuweze kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na gari hili kwa kiungo mshambuliaji wa msabuni wa jezi za Simba Jayrutty akimkabidhi gari kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Innocent Loemba akichukua gari yake mbichi kabisa aina ya Crown hiyo hapo bwana akitumbukia akiwa yeye pamoja na mwanasheria wa Simba Sports Club Loemba huyo akitesti kwanza hapo kama unavyomuona akiingia kwenye chuma akikabidhiwa gari hilo na mzabuni wa Simba Sports Club Jayrutty. Tunataka kufahamu, je, hii gari ambayo anakabidhiwa ni ipo kwenye makubaliano ya kimkataba ama tu tajiri Jayrutty mwenyewe amejisikia baada ya kiwango bora labda cha kuperform tangu amekuja kwenye dirisha dogo ndani ya Simba Sports Club. Innocent Jospin Loemba,
Taa ya jiji la Dar es Salaam, maeneo mbalimbali.
chuma hiyo Clown. Clown hii itamsaidia kupita sehemu mbalimbali.
Au hii itamsaidia maeneo mbalimbali, itamsaidia akitaka kusafiri Sinza kwenda Tabata, usafiri upo.
Rafiki yangu Aliaji Mputa anasema itamsaidia kupita pita kwenye mitaa viunga vya Sinza, Magomeni kwenda Tabata. Chuma ipo hiyo.
Usafiri upo, hana shida. Sasa Ino Jospin Loemba mitaa ya Dar es Salaam anakaa hakuna tena bodaboda sasa hivi.
Bodaboda ameziaga sasa.
Amejua usafiri nao, lazima
Watampa na mtu
yeye atachagua mwenyewe kwa sababu gari ipo, usafiri upo, wachezaji
Bunju kule tutaifanya sample, tutapanda sisi wachache kwa ajili ya
kwenda kwenye media day tuipime upepo, lazima tuipime upepo. Chuma ya Ino Jospin Loemba kama ambavyo umeshuhudia.
Sogea sasa, wacheni hapo kwanza vitu kama.
Klabu ya
Thank you, thank you.
Asalamu.
Bwana, tunaona umemkabidhi gari Innocent Loemba. Pengine watu wangetaka kufahamu umemkabidhi gari aina hii ya Crown, uongee kidogo.
Nashukuru sana ndugu waandishi. Leo ni siku njema, ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa, nimeshuhudia tukimkabidhi gari Innocent Loemba. Sauti ndogo. Tumemkabidhi gari kwa ajili ya matumizi yake Ino Crispin Loemba, na nia ni kwamba sisi Loemba ni mchezaji ambao tunamleta sisi, tunamsajili sisi, so tunahitaji awe comfortable, na tunafanya hivi katika kukuza thamani ya mchezaji wetu pamoja na kukuza thamani ya klabu ya Simba Sports Club. Haya ni mambo ambayo waga tunaahidi na sisi Jayrutty waga tunayatekeleza, na ifahamike kwamba sio tu kwa Ino Loemba na hata kwa baadhi ya wachezaji wengine wa Simba tutawakabidhi magari. Leo mmeshuhudia tumemkabidhi Loemba, nadhani next week au end of this week au even weekend hapa tutakabidhi tena gari nyingine tatu kwa wachezaji wengine wa Simba watatu. Tutakuja hapa. Na zitakuwa gari mpya, gari za kisasa, gari zenye thamani ambazo zina Zitaongeza thamani yao pia kama wachezaji. Tunataka wachezaji wawe comfortable, waweze kufocus kwenye kucheza, kutuletea matokeo sisi wana Simba.
Je, kunakuwa kuna sababu nyuma ya utoaji wa haya magari au ni zawadi tu mkiamua mnampa mchezaji?
Yes. Hapana, huu ni tupo katika series ya mambo ambayo tuko kwenye mkataba wa Jayrutty na Simba Sports Club. Yeah.
Kiwango cha mechi ya dabi pia kinasababisha Loemba leo kupewa gari.
Hapana, hatuja focus kwenye mechi ya dabi tu. Loemba ni mchezaji mzuri na iwe mechi ya dabi ziwe mechi nyingine, mechi zote zina carry uzito wa point 3. Kwa hiyo hii ni motisha kwa wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri katika mechi zijazo.
Na umesema huu ni usajili wako, unaridhishwa na performance yake anavyofanya uwanjani?
So far Loemba anafanya vizuri, sio tu kwa sisi Jayrutty na kwa kila mwana Simba anaona hilo.
Unajisikiaje kuleta mchezaji na akafanya vizuri mapema kabisa?
Kiukweli tunajisikia faraja.
Tungependa kufahamu pia ni vigezo vipi ambavyo vitakuwa vinatumika kuangalia zawadi hii ya gari inaenda kwa mchezaji gani?
Yeah. No, hapana, nimesema hii si zawadi ya gari. Huu ni utaratibu ambao tunatoa comfortability kwa wachezaji wetu. Swala la gari ni swala ambalo kwa sasa hivi kwa wachezaji si swala ambalo ni swala la tunasema la umuhimu, necessity. Baada ya mechi mchezaji anahitaji kufanya mambo yake ya kawaida, anahitaji kwenda shopping, anahitaji kuzunguka huko na kule. Kwa hiyo ni vyema mchezaji akawa na usafiri wake ambayo inatengeneza privacy kwake pia.
Manake kwenye hili kama lengo ni kuwasaidia wachezaji, manake mtafanya kwa wachezaji wote wa Simba.
Tutafanya kwa wachezaji kadri mkataba wetu unavyoruhusu, kwa sababu tuko na mkataba wa Simba kama nilivyosema, next week tutatoa tena kwa wachezaji wengine watatu, nadhani wale wengine wa kigeni, si ndio? Kina Libasse Gueye, Anisa Ora pamoja na goalkeeper tutakuja kuwapa. Then tutakuja tena tutawapa wengine.
Lakini mkataba haujaidhinisha kwamba ni idadi ya wachezaji wangapi ambao mna jukumu la kuwapa zawadi ya gari.
Mkataba unasema, ila siwezi kuzungumza.
Lakini pia swali jingine,
Yeah.
pindi mchezaji anapokuwa anaondoka, gari itakuwa ni sehemu ya klabu au itakuwa ni mali ya mchezaji?
Yes. Gari ananunua Jayrutty, tukisha kabidhi inakuwa mali ya Simba.
Inakuwa mali ya Simba kwa maana mchezaji anapoondoka anaacha gari.
Mali ya Simba sio mchezaji.
Sasa nadhani hapo hizo ni internal contract. Yeah.
Baada sasa ya kutoa magari haya kwa wachezaji ambayo yanapandisha thamani yao, thamani ya club kama ulivyosema, tutarajie lini kuona basi la club likija?
Yes. Yeah. Swali zuri. Nadhani hili limekuwa ni swali limeulizwa sana. Kama unanifuatilia na unafuatilia page yangu, juzi niliposti, si ndio? Niliweka gari aina ya Irizar, tumeshalinunua na lipo majini kwa sababu niliweka hadi document za usafirishaji, bill of lading. Sasa vitu vikiwa majini, si unajua siwezi kuvisemea, ila linakuja.
Kwa makadirio kama lini linatua?
Next month, next week.
Haiwezi kazi, mtaliona soon, very soon. Naogopa kusema yake mna capture sana, ila cha kuhakikishia kwamba gari lipo na tayari liko majini na linakuja na document nilishare, bill of lading.
Au baada ya Pasaka litakuwa mjini?
Litakula Pasaka Dar es Salaam.
Of course itakuwa
Inshallah.
Baada ya kutua linawezekana Simba ikawa ndo klabu ambayo ina basi bora kabisa.
na imani hiyo. Yeah, kwa sababu ni basi zuri, basi la gharama na ni basi nimenunua Europe, la Ulaya. Kwa hiyo ni zuri. Yeah. Ni Irizar by the way. Scania Irizar. Nadhani mnajua ni very expensive.
Basi kweli.
Yeah. Kwa Simba wataenjoy, watakuwa na basi zuri.
Sawa. Shukrani.